Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa sasa, upatikanaji wa maji umekuwa na changamoto hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo mamlaka ya kusambaza maji mkoani humo DAWASA wametoa tahadhari juu ya tatizo hilo ambalo linaelezwa kusababishwa na wakati wa kiangazi ambao ndio uliopo kwa sasa. Meneja wa DAWASA mkoa wa Temeke, Crossman Makere, anaelezea hali ilivyo kwa sasa na kwa namna gani wanakabiliana nayo.
Kwa majina anaitwa Crossman Makere, meneja wa DAWASA mkoa wa kazi wa Temeke, ambao unahudumia jimbo la uchaguzi la Temeke lote kama lilivyo, ambalo linahudumia kata 18. Kwa hivi sasa tumekuwa na changamoto ya uhaba wa maji kutokana na hali ya hewa ilivyo, kutokana na kuchelewa kunyesha kwa mvua za vuli. Hivyo basi kuna eneo kubwa ambalo limeweza likaathirika na maji upatikanaji wake. Kwa hiyo kama DAWASA mkoa wa Temeke tumeanzisha mgao wa ndani ambao mgao huu unalenga kuhakikisha kila mwananchi anapata maji kwenye eneo lote ambalo linahudumiwa na mkoa wa Temeke. Katika eneo la mkoa wa Temeke tunagawa eneo letu kwenye eneo makubwa matatu kama sio manne kutokana na vyanzo vya maji. Tuna eneo ambalo ni eneo la Keko pamoja na Kurasini pamoja na Wailesi, hili linahudumiwa na mtambo wa Lower Ruvu. Eneo la barabara ya Nyerere kwa maana ya Kiwalani, Minazi Mirefu pamoja na Buza, hili likihudumiwa na mtambo wa Upper Ruvu, na eneo la Mtoni na Tandika ambalo linahudumiwa na mtambo wa Mtoni. Katika maeneo haya yote unaweza kupata eneo ambalo limeathirika zaidi ni eneo la Kurasini pamoja na Keko ambalo hili kimsingi linahudumiwa na mtambo wa Lower Ruvu ambao ni eneo la mwisho kabisa katika kuhudumiwa kwake. Hivyo basi tumeweza kuja na mkakati tofauti na mbalimbali wa kuweza kuhakikisha eneo hili linapata maji muda wote. Tunachokifanya ni nini? Tunachukua maji ya Mtoni, mtambo wa Mtoni sasa hivi ambayo tunayaelekeza kuelekea eneo la Keko na baadaye Kurasini ili kuhakikisha maji yale yote ambao wananchi walikuwa wanakosa upungufu wa maji, wale eneo lote lile linapata maji ya kutosha hivi sasa. Na kwa leo hii ndio kazi ambayo tumefanya na tunashukuru Mungu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa eneo sasa hivi la Keko kwa muda huu tunapoongea linapata maji ya kutosha, na eneo ambalo lingine lilikuwa na shida nyingine ya maji kidogo ni eneo la Minazi Mirefu pamoja na eneo la Kiwalani Bombom, lakini na eneo la Tazara, eneo la Mchicha ambalo kwa siku ya jana ambapo kwa na mgao wa siku Alhamisi, eneo hili nalo lilipata maji ya kutosha na wananchi wote waliweza kupata maji kwa masaa yote 12. Kwa eneo hili sasa, kwa msingi tunachoweza kuwaomba wananchi kwa hivi sasa ni kuwa na vyombo vya kuweza ya kutosheleza kuhifadhi maji at least ndani ya masaa 12 mpaka masaa 24. Maana yake ni nini? Hatuwezi kukupa maji masaa yote kama ilivyokuwa awali, lakini ndani ya masaa 12 tunaweza tukakupa maji. Na wakati tunawahudumia wengine sasa kuna masaa 12 hutakuwa na maji. Kwa hiyo tunaomba wananchi sana kwa kipindi hichi ambacho tunafanya mgao ili kuhakikisha kila mmoja hichi kidogo anaweza akakipata, awe na maji, uwezo, vyombo vya kuhifadhi maji kwa at least angalau masaa 24. Ndani ya masaa 24 tuna uhakika wa kuwa tumeshamhudumia.
Nao baadhi ya wakazi wa maeneo hayo ya Temeke walikuwa na machache ya kusema kuhusiana na hali hiyo.
Kwa jina naitwa Mariamu Abdalla tokea Temeke, mtaa wa Mkolanga B. Maji hapa yanatoka tu, lakini baada ya muda yanakatika, lakini sio siku zote hamna, natokea tu muda yanakatika yanarudi. Naweza katika jioni, asubuhi tukayapata. Kama
Kwa muda wa masaa mangapi labda akiwa unavyoona?
kwa masaa 6, saa nyingine 6 kizidi 7, 8 tunapata maji.
Na tatizo hili labda la kukatika kwa maji au tangu huu mgao umeanza, kwa sababu kuna mgao wa maji, tangu huu mgao umeanza, nyinyi labda mnaona changamoto gani labda hasa zinawakumba?
Bado hatujapata changamoto yoyote. Kwa sisi tunaona maji yanatoka, tunakinga hapa vifaa vyetu, tunajaza, tunaendelea mambo mengine. Kama sasa hivi bado yapo hayajakatika, nasubiria muda ndio yakatika hivi, lakini mtu yule kesharizika na maji yake.
Na kwa namna unavyoona wewe, unasema labda unachukua maji yakiwa yanatoka unakinga, sawa, unayahifadhi pembeni. Una ushauri gani labda kwa wananchi wenzako kuelekea kipindi hiki ambacho kuna mgao wa maji? Unawashauri nini kwa jambo ambalo kama wewe unalifanya?
Nashauri kwa sababu wameshapewa taarifa na wenyewe wajiadhari kabisa, wawe na vifaa vyao, wakinge maji, wasitegemee yale ya DAWASA kwa sababu wameshapewa taarifa.
Kwamba wajiadhari wachukue vifaa vyao wakinge maji wawe nayo ya ziada nyumbani.
Kwa jina naitwa Francisco Magabilo Sondole, ni mkazi wa mtaa wa Bustani, kata ya Mtoni, wilaya ya Temeke. Kwa upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Temeke, hasa kata yetu hii ya Mtoni, maji hayana nguvu, lakini mgao sio kama maeneo mengine. Sisi tunapata maji huku endapo sio kwa presha kubwa, lakini upatikanaji wa maji umeendelea kuwepo endapo unakuwa unatoka kwa presha ambayo sio kubwa sana, lakini upatikanaji wa maji kwa eneo letu huku Temeke tunapata, endapo sio kwa kiwango kile cha awali, tofauti na maeneo mengine.
Kwa upande wa eneo la Kinondoni, meneja wa DAWASA kwenye eneo hilo Erasto Mbwambo ameelezea ni kwa namna gani janga hili la kukosekana kwa maji ndani ya masaa machache limeathiri shughuli za kila siku na jitihada wanazochukua kukabiliana nalo.
Majina anaitwa Erasto Emmanuel Mbwambo, ni meneja wa DAWASA Kinondoni, mkoa wa kihuduma. Kinondoni tunahudumia katika kata saba ambao ni Kinondoni, Mwananyamala, Masaki, Msasani, Oysterbay, Mikocheni na Kijitonyama. Kweli kipindi hiki cha kiangazi tumekuwa na upungufu wa maji ambao umetupelekea kuwa na mgao wa maji. Kwa Kinondoni, kwa wiki hii mgao wa maji umepangwa tarehe 28 ambayo ilikuwa ni jana na kesho tarehe 30. Kwa mgao wa jana ulienda vizuri, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakuweza kupata maji vizuri kwa sababu mgao wetu ulichelewa kuanza, ulianza kwenye mida ya saa 8, na hii ilitokana na kazi ambayo ilikuwa inafanyika juzi, ambayo ilikuwa ni kazi kwa ajili ya kusaidia kuboresha mgao huu wa maji. Lakini kwa mgao wetu wa siku ya kesho tunategemea kwamba mgao utakuwa vizuri na maeneo yetu yote yatapata huduma ya maji. Na niwaombe wateja wetu, wananchi wa eneo hili, wakati maji yanapofika haya ya mgao, tuweze kuyatunza na tuyatumie vizuri.
Naitwa Hamaton Bao, mtendaji wa Ada Estate Kinondoni. Kutokana na changamoto za maji na huduma za mgao, sawa, tunashukuru kwa mtaa wa Ada Estate. Siku ya jana tarehe 28 Oktoba maji yalipatikana mida ya saa 8 mpaka saa 9 hivi, na iliendelea kupatikana mwisho saa 5 usiku. Japokuwa zamu inasema kwamba kwa eneo letu lililopo kata Kinondoni tunapata huduma ya maji, lakini kuna baadhi ambao kupata huduma ya maji. Kuna baadhi ya kupata huduma ya maji, lakini wengi walipata. Siku ya leo ratiba inasema kwamba hatuna maji. Ni sawa, lakini ratiba hiyo hiyo pia tunatarajia siku ya kesho, siku ya Jumapili, ratiba inasema kwamba tunapata maji. Na hayo ndio matarajio yetu.
Mimi naitwa Brigita George Ngoi, ni mkazi wa Ada Estate, ni mjumbe shina namba 2. Kazi ya mgao wa maji, tulikaa kikao cha wananchi serikali za mitaa na walijielezea tatizo kubwa la maji na wananchi wote walisikiliza ile kero na tukatoa maoni mengi na wakasema maji tutakuwa tunapata kwa mgao wa kila baada ya siku moja, siku ya pili tutakuwa tunafanikiwa maji. Na kweli toka mgao umeanza tunapata maji kama ilivyo alivyoelezea.
Amar Masimba, Mwananchi Digital.